Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa kutoka hapa Mlima wa Maombi. Nikiwa hapa Mlima wa Maombi, naitwa Pastor Myamba, na nikiwa katika kutafakari na kumtafakari Mungu kwa ajili yako, Bwana akasema na mimi. Nilikuwa namuuliza Mungu usiku huu wakati natafakari nikiwa hapa mlimani, nikawa namuuliza Mungu, ni jambo gani linipasalo kulifanya wakati huu kwa ajili ya watu wako? Na Mungu akawa ameniambia ya kwamba omba kwa habari ya watoto wako kutoka, yaani hawa watoto kutoka. Nikawa namuuliza Mungu, kutoka una maana gani? Roho Bwana akawa ananiambia omba kwa habari ya wao kutoka. Nikamwambia Roho Bwana nielekeze, niombaje? Ndipo Roho Bwana akasema na mimi usiku wa leo ya kwamba kuna mtu anataka kutoka mahali ambapo yupo, anataka kutoka kwenye hofu aliyokuwa nayo. Kuna hofu imemshikilia, imekuwa ni mateso, anataka kutoka kwenye hiyo hofu. Alafu akaniambia kuna mtu mwingine yupo kwenye uchumi fulani mbaya, anataka kutoka, anataka kutoka tu kwenye huo uchumi aende viwango vingine. Kuna mwingine yupo kwenye ndoa yenye mateso, anataka kutoka kwenye yale mateso, anataka apate amani, iingie amani kwenye hiyo ndoa. Kuna mwingine yupo kwenye magonjwa, anataka kutoka kwenye haya magonjwa, amechoka kwenda mahospitali, appointment za madaktari, vitisho vya vipimo, amechoka, anataka kutoka, anataka kutoka. Kuna mwingine yupo kwenye madeni, roho za madeni zimemshikilia, mateso ya madeni, anataka kutoka, anataka kutoka. Kuna mwingine amekaa anatamani aingie kwenye uchumba na ndoa, amechoka kukaa kwenye hali ya ukapela, hali ya upweke, anataka kutoka mahali hapo. Sasa Roho Bwana akaniambia, nimeachilia hayo mafuta, omba. Nataka uombe watu wangu wapokee, omba. Nataka wewe uombe. Ni kanuni ya kwamba watu wangu ili wapokee, mtu mmoja anainuliwa naomba. Ni kanuni za Mungu aliye hai ya kwamba ni lazima apatikane kuhani wa kusimama kuomba, apatikane mtumishi, apatikane mtu, apatikane mwana maombi, apatikane mtu yeyote atakayeomba. Bwana akaniambia omba kwa habari ya kutoka. Ninajua yamkini kuna mahali unatamani kutoka. Ni maombi maalum sana kutoka hapa Mlima wa Maombi. Unatamani kutoka, umeteseka kwenye maisha fulani, umeteseka kwenye mateso fulani, unataka kutoka. Naenda kutamka neno la kutoka kwako. Na ninataka nikuambie kitu kimoja, mafuta yaliyopo mahali hapa wakati huu sio ya kawaida. Unaenda kutoka, unaenda kutoka kwenye ufahamu wako. Kuna kitu ulishikiliwa, kuna mambo yalikushikilia, kuna vitu vimekutesa hata saizi kuna hali unaipitia, unataka kutoka. Nataka hiyo hali uiweke mbele ya uso wa Bwana. Nitakapokuwa nikipita kuomba, Bwana ataenda kukuhudumia kama Mungu alivyotoa maelekezo kwa wana wa Israeli ya kwamba pakeni damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya nyumba zenu, kwa miimo ya milango yenu, ili malaika atakapopita, atakapoona ile damu, ataluka hizo nyumba, ataenda mahali pengine. Na ndivyo ambavyo Bwana ananiambia, weka hitaji la moyo wako mahali unapotaka kutoka. Huu ni upako wa kutoka. Kuna namna Mungu anakutoa mahali hapo uliposhikiliwa, ulipoteswa, unatoka. Nataka niende nikaombe, nitamke neno kama Bwana alivyonielekeza, na mafuta yameachiliwa ya kwamba yupo mtu mmoja anataka kutoka. Mimi sijui unataka kutoka mahali gani. Nimetolea tu mfano wa namna ambapo Mungu amesema na mimi watu wanataka kutoka. Sasa sijajua, yamkini wewe kuna kona unataka kutoka, labda kwenye elimu yako kuna jambo limekupa hofu, limekupa mashaka, kuna hali ya ukiwa, kuna hali ya upweke, kuna hali ya giza, kuna hali ya ndoto mbaya, kuna hali ya hofu, yamkini una hofu, umeshikiliwa. Vyote hivyo Bwana yupo tayari sasa kumtoa mtu mmoja kutoka kwenye hayo mateso. Nataka niombe sasa, halafu utaona nguvu za Mungu zikikuhudumia na utashuhudia ya kwamba kama ulikuwa unaumwa utapokea uponyaji sasa hivi, right now. Usiku unapokea uponyaji. Na kama kuna hali fulani ya msongo wa mawazo, unataka kutoka kwenye msongo wa mawazo, na kuhakikishia huo msongo unayeyuka sasa hivi. Na hayo madeni ambayo yamekushikilia yanayeyuka katika ulimwengu wa roho sasa hivi, na utaona atakavyopukutika. Kuna mahali Bwana anakutoa. Usiku wa leo sio usiku wa hasara, ni usiku wa faida. Alfajiri ya leo sio alfajiri ya hasara, ni alfajiri ya faida. Bwana anaenda kukutoa. Nataka niombe sasa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, uliyesema nami kwa habari ya maelekezo kwa watu wako, Roho Mtakatifu uliyesema nami kwa habari ya kuwatoa watoto wako, kuna mahali Mungu uliye hai watoto wako umejua wanataka kutoka, na ndio maana umenituma mtumishi wako, nabii wako, kwa ajili ya kutamka neno. Ni neno la uponyaji, ni neno la kuwatoa watoto wako hawa katika uharibifu uliowatesa kwa muda mrefu. Wewe Mungu unatuwazia yaliyo mema, na ndio maana wazo lako ni kuwatoa watoto wako kwenye shida, kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Wazo lako ni kuwatoa watoto wako katika mateso. Wewe Mungu unatuwazia yaliyo mema, na ndio maana muda huu na usiku huu katika mlima huu umetamani nitamke neno, maana malaika waliozunguka mahali hapa, walioshika mafuta ya kuwafungua watoto wako katika kutoka kwenye shida zao, kutoka kwenye mateso yao, kutoka kwenye vitanzi vya uharibifu wa nguvu za giza, kamba za kuzimu na mauti, kutoka hapo kwenye hofu, kutoka kwenye magonjwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba mtoto wako huyu ukamng'oe kwenye roho za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, ukamwondoe kwenye roho za magonjwa. Magonjwa yamemtishia, magonjwa yamemnyima amani, magonjwa yamempa hofu, katika jina la Yesu roho za magonjwa zikapate kutoweka kwa jina la Yesu. Ile hofu ya magonjwa ikapate kutoweka kwa jina la Yesu. Yale maumivu ya magonjwa yakapate kuachia ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Roho chafu za uharibifu, roho chafu za mateso zikapate kuondoka katika jina la Yesu. Vitisho vya nguvu za giza vilivyoshikilia maisha haya vikapate kuondoka katika jina la Yesu. Ratiba za uharibifu wa nguvu za giza dhidi ya maisha haya, mtoto wako akatoke kwenye ratiba za nguvu za giza. Mtoto wako huyu akatoke kwenye ratiba za kichawi. Mtoto huyu akatoke kwenye ratiba za uonevu. Mtoto huyu wako akatoke kwenye roho chafu za faraka katika ndoa na mahusiano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, ni usiku wa kuwatoa watu wako kama ulivyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Nyakati zilipofika uliwatoa. Roho Bwana, najua huu ni wakati wa kuwatoa watoto wako. Mungu aliye hai, asante, maana ni maelekezo yako ya kwamba mfalme wa amani upo tayari kuwatoa watoto wako, nami nayatimiza makusudi yako, maana nimekuja kuyatimiza mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukamtoe mtoto wako huyu katika mateso ya wayo yoyote, yawe ni magonjwa, ukamtoe mahali alipo, kwenye uchumi wake uliodolola, ukamtoe kwenye huo uchumi, maumivu yatokanayo na uchumi mbaya, ukamtoe mahali hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukamtoe kwenye roho ya umaskini, roho ya kuhangaika, roho ya kutapatapa, ukamtoe kwenye roho ya mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, maana umedhamiria kumtoa kwenye tanzi ya uharibifu, umedhamiria kumtoa kwenye roho ya kugandamizwa, umedhamiria kumtoa kwenye shina la uchungu, mahali ambapo ana uchungu, kuna kitu amefanyiwa, hali ya uchungu imemshikilia. Roho Bwana ukamtoe kwenye hiyo hali ya uchungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, maana umekusudia kuwahudumia watu wako, na ndio maana Bwana ukanipa maelekezo ya kuomba kwa habari ya kutoka kwa watoto wako, watoke kwenye mateso, watoke kwenye uonevu, watoke kwenye magonjwa, watoke kwenye madeni, watoke kwenye uonevu wa ndoa, watoke kwenye hali ya kutokuwa waaminifu kati ya ndoa iliyokosa uaminifu, wakatoke kwenye mateso hayo kwa jina la Yesu Kristo. Mateso ya ndoa, watoto wako wakatoke kwa jina la Yesu. Mateso ya ndoa, hali ya kutokuifurahia ndoa, hiyo hali watoke kwa jina la Yesu. Watoto wako wakatoke kwenye uonevu wa magonjwa, watoto wako wakatoke kwenye hiyo hali. Roho Bwana ukaachilia amani kwenye ndoa zao. Roho Bwana ukaachilia afya ndani ya miili yao. Roho Bwana ukawatoe kwenye madeni, ukawaondoe kwenye madeni kwa jina la Yesu. Wanaodaiwa wakapata kuondolewa kwenye hali ya kudaiwa kwa jina la Yesu. Milango ikawe wazi, kwa maana Bwana umedhamiria kuwatoa, ukawatoe kwenye madeni. Fungua milango katika jina la Yesu. Fungua malango katika jina la Yesu. Achilia nguvu mpya, achilia nuru mpya, wakatoke kwenye madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako.
Asante kwa nuru yako ya ajabu ambayo umeiachilia usiku huu mahali hapa katika mlima wako, ambapo Mungu unasema na mataifa, unasema na watu wa kila lugha, unasema na watu wa kila jamaa. Mahali hapo umejichagulia wewe kusema na watu wako, mahali hapo umejichagulia wewe kuwaponya watu wako, mahali hapo ulipojichagulia wewe kuwainua watu wako. Leo umechagua kuwatoa watoto wako katika mateso, umechagua kuwatoa watoto wako kwenye uchumi mbaya. Kuna wengine unawatoa kwenye nyumba dhaifu, unawapeleka kwenye nyumba njema. Kuna wengine unawatoa kwenye nyumba za kupanga, unawapeleka kwenye kujenga nyumba zao. Wengine unawatoa kwenye kutembelea daladala, unawapeleka kwenye magari yao. Wengine unawatoa kwenye uchungu, unawapeleka kwenye furaha yao. Wengine unawatoa kwenye vijijini, unawaleta mjini. Wengine unawatoa kwenye mateso katika kazi zao, unawapeleka kwenye kazi nyingine. Wengine unawatoa kwenye mitaji dhaifu, unawapeleka kwenye mtaji mkubwa. Mungu aliye hai, ni usiku wa kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ni usiku wa kuwatoa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ni usiku wa kuwatoa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya usiku mzuri ambao Mungu unawatoa watoto wako wamepitia mateso. Roho Bwana, kuna nyakati uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba mmezunguka katika milima hii Seiri kwa muda mrefu, mmezunguka katika milima hii kwa muda mrefu. Sasa inukeni, nyanyukeni, simameni, geukeni, elekeni kaskazini. Kuna mahali ambapo Mungu unawatoa watoto wako, wamezunguka kwenye mlima fulani kwa muda mrefu, kwa muda mrefu wamekuwa hapo wakizunguka. Kama wana wa Israeli walipozunguka kwenye ile milima, hawajijui kwamba wanazunguka mahali hapo hapo, wanazunguka tu, hawaendi mbele, wanazunguka tu. Yamkini Mungu aliye hai umeangalia mateso ya mtoto wako huyu anavyozunguka tu mahali hapo hapo, anazunguka tu mahali hapo hapo, hajijui ya kwamba muda unaenda, miezi inaenda, miaka inaenda, anazunguka tu mahali hapo hapo. Umekusudia usiku wa leo kumtoa katika jina la Yesu na kumpeleka katika kaskazini yake, kumwelekeza upande umpasao kuenenda katika jina la Yesu. Unamtoa katika uchumi mbaya, unamtoa kwenye maumivu, unamtoa kwenye msongo wa mawazo, unamtoa kwenye hofu, wasiwasi na mashaka, unamtoa kwenye magonjwa. Roho Bwana, kuna mahali umemkusudia mtoto wako huyu kumtoa, kusudi lako litasimama. Makusudi yote yataanguka, lakini kusudi lako Bwana litasimama. Sawa sawa na mambo yote yatapita, lakini neno lako litasimama. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni jambo gani usiloliweza? Ni mahali gani usipoweza kumtoa ndugu huyu? Mahali alipo saizi, ni mahali gani usipoweza kumtoa? Ni ugonjwa gani usioweza kupona? Ni mazingira gani yasiyoweza kuondolewa? Ni kazi gani isiyoweza kuondolewa ya uharibifu ya nguvu za giza? Ni kitu gani kisichoweza kutoka? Roho Bwana, ninakushukuru kwa maana jibu ni moja, hakuna jambo gumu usiloliweza. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na wewe ni Mungu unaenda kuwakomboa watoto wako. Alfajiri ya leo, Roho Bwana, uliposema nami kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kutoka, nimeona mafuta yakimiminika kwa watoto wako. Roho Bwana, asante, nimeona mafuta yakimiminika kwa mtoto wako huyu. Kuna mahali unaenda kumtoa. Roho Bwana, kuna mahali unaenda kumtoa. Machozi yake yanatiririka kwa machungu ya mahali alipo kwa sasa, maumivu yamekolea, lakini unamtoa wakati huu kwa jina la Yesu. Unamuondoa mahali hapo alipo. Kuna jambo limemshikilia, anatoka. Upako huu, e Bwana, ukamfunike upako wa kutoka mahali alipo, upako wa kumpeleka viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen. Nataka nitoe maelekezo. Nataka ushike sadaka yako. Very serious, nataka ushike sadaka yako alafu useme ni mahali gani unataka Bwana akutoe. Nipo hapa mlima wa maombi leo, nataka uniambie ni mahali gani unataka Bwana akutoe. Halafu iambatanishe na hii sadaka. Useme hii ni sadaka, nataka nitoke mahali fulani. Usiniandikie mambo mengi sana, andika kwa ufupi wake. Roho Bwana anajua. Nitayasema yale afu Bwana anakujua. Anakujua vyema. Usidhani ukiniambia mambo mengi ndio nitaelewa zaidi. No, no, no.
Unaweza ukaniambia mambo mengi alafu nikaelewa zaidi ya yale uliyoandika, kwa sababu roho, Mungu ni roho. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, uwe na uaminifu kwa Bwana na umwamini Mungu. Unapoituma sadaka yako, ili nisichukue muda mrefu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, andika maneno machache. Nataka Bwana anitoe kwenye hii ndoa, na hii sadaka ni ya kunitoa kwenye mateso ya hii ndoa. Kwa hiyo Bwana anaenda kutoa hapa. Ama nataka Bwana nitoe kwenye magonjwa. Bwana nitoe. Kuna kitu Mungu anataka kutoa. Ni kitu gani mnachotamani Bwana kutoe? Shika sadaka yako. Ninamaanisha sadaka iliyo bora yenye kumpendeza Mungu. Halafu uende mbele za Bwana ili hilo jambo, ijapo amesema anataka kukutoa, liwe agano kupitia sadaka, kwamba lisiwapate watoto wako. Hilo jambo ungetamani lisikute familia yako. Hilo jambo ungetamani unalolipitia lisiwakute watoto wako. Unatamani hilo jambo linavyokutoa linavyotoka kwako lisiwaguse watu wengine wa jirani yako. Basi shika sadaka yako ili Bwana aende akafanye agano na wewe. Nataka niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia. Watoto wako watashika sadaka zao kwa ajili ya kutoka mahali ambapo Mungu wanatamani kutoka. Lakini Mungu, yamkini wao wanadhani ya kwamba wanataka kutoka sehemu fulani, kumbe kuna mahali zaidi unatamani we Mungu kuwatoa. Utasema na mimi mtumishi wako zaidi. Ninapoenda kufanya huduma ya mtu mmoja mmoja, Roho Bwana utaenda kufanya jambo jipya. Utanielekeza zaidi ni mahali gani apasapo kupatoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nataka Mungu uende sasa kwa neema yako na kwa rehema zako, kiu yangu umponye huyu mtu moja kwa moja akatoke, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu ni mwaminifu. Utaandika kwa ufupi na utaandika tunataka kutoka mahali fulani. Leo ni siku ya kushughulikia kutoka mahali fulani. Naomba kama una kesi nyingine usilete leo. Nataka leo tushughulike kwenye kesi ya kutoka kwenye uharibifu fulani, kutoka mahali fulani. Unatamani uondoke mahali fulani, leo ndio tunashughulikia hiyo. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Sadaka yako unaweza ukaituma kwenye ile namba yetu ya lipa kwa M-Pesa, ile lipa namba ya M-Pesa. Lakini kama unashindwa kuitumia, unaweza ukatumia namba zetu za kawaida ambazo umekuwa ukizitumia muda wote, 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Lakini pia kama nataka kutuma kupitia benki, akaunti yetu ya NMB, basi utakuja inbox alafu tutakutumia akaunti ya NMB. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.